Mkurugenzi mtendaji wa sekta binafsi Tanzania avunja ukimya na kuelezea hasa kile kinachoendelea nchini Marekani. Na mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV. Usisahau kusubscribe na kulike. Karibu. Ni siku kadhaa sasa zimepita toka baadhi ya Watanzania ambao ni wafanyabiashara ambao kwa namna moja au nyingine wameongozana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kule nchini Marekani. Watanzania wamekuwa wakihoji maswali mengi. Leo hapa tuko naye mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya sekta binafsi, na yeye alivunja ukimya kwa kuyasema mengi na faida lukuki katika safari hiyo. Mambo basi, mimi nisikumalizia huondo. Huyu hapa Bwana Francis Nanai, yeye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Habari za mchana, napenda niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Francis Nanai, ni mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Sekta Binafsi Tanzania. Tuko hapa New York City, Marekani kwa ajili ya mkutano kati ya wafanyabiashara kutoka Tanzania wapatao 18 na wafanyabiashara wenzetu wa hapa Marekani. Safari yetu ya kuja huku ilitokana na mwenye Angelina Ngalula kukutana na balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Wright. Katika mazungumzo yao binafsi walikubaliana kwamba pamoja na mambo mengine ipangwe safari ya Watanzania wafanyabiashara kuja Marekani ili wakutane na wenzao hapa kwa ajili ya kupanga mikakati ya jinsi gani tuweze kushirikiana zaidi kibiashara na kiuwekezaji kwa manufaa ya nchi zetu hizi mbili. Basi hapo kesho kuanzia mida ya saa 8 mpaka saa 10 tutakuwa na mkutano na wawekezaji wa Marekani katika hoteli ya Pierre ambapo tutakutana nao, na kwa bahati nzuri tumemkaribisha Mheshimiwa Rais aje aungane na sisi kwa ajili ya kuwa kama mgeni rasmi. Tunatarajia kwamba katika mkutano huo tutazungumza mambo mengi ya sekta mbalimbali, lakini sekta za kipaumbele ambazo tumeishaanza hata katika maongezi ya B2B ni sekta ya utalii, sekta ya kilimo, usafirishaji, tehama na sekta nyingine ambazo ni muhimu kwa ajili ya uzalishaji mali hapo Tanzania. Kwa hivi safari ambazo tumeshazifanya, tumefanya safari kama hii nchini Kenya, tumefanya safari kama hii Burundi, na sasa tuko hapa nchini Marekani. Na baada ya mkutano wa kesho tumepanga kwenda DC Washington, ambako tutakutana na chemba ya wafanyabiashara wa Afrika wa Marekani ambao watashirikiana na sisi katika kuonyeshana fursa mbalimbali ambazo zipo Marekani, lakini sasa fursa ambazo tunazo kule Tanzania ili kusudi mabilionea wa Kimarekani waweze kuja kuwekeza katika nchi yetu. Kwa hivi niwaeleze tu Watanzania kwamba safari hii ni nzuri na tutaendelea kuwa na safari kama hizi katika nchi mbalimbali. Hivi karibuni kutakuwa na maonyesho makubwa sana ya Dubai na tuna mpango wa kushiriki. Kutakuwa na maonyesho makubwa sana Uingereza, tuna mpango wa kushiriki. Kutakuwa na maonyesho makubwa sana mwakani Juni Japan, tuna mpango wa kushiriki. Kwa hiyo niwakaribishe wafanyabiashara katika makundi mbalimbali. Na pengine niseme tu kwamba hivi fursa ipo kwa kila mtu mfanyabiashara katika makundi yenu au hata moja moja. Tutembee, tutembee, tutembee katika dunia hii kutafuta wafanyabiashara kwa ajili ya ubia ili tufanye biashara kwa pamoja. Fursa ni kubwa sana. Mheshimiwa Rais Mama Samia ameamua kuifungua nchi kwa ajili ya biashara na uchumi, na sisi tumsaidie kuifungua nchi. Kwa kufanya hivyo ndipo uchumi wetu utakuwa, kwa kufanya hivyo ndipo tutatengeneza ajira kwa ajili ya vijana, na kwa kufanya hivyo ndipo umaskini utapungua katika nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania.